Mtangazaji aliyefutwa kazi wa NTV Dennis Okari amefichua kwamba aliwahi kukutana na wanamgambo wa Al-Shabaab katika kundi la Nation Media. Ni wazi kwamba HD ilipokea simu kutoka Somalia na alihimizwa kukutana na wanamgambo wawili na kurekodi video yao kwa sababu walitaka kutuma ujumbe kwa serikali. Dennis Okari alieleza kuwa hakujua jinsi wanamgambo wa Al-Shabaab walivyopata nambari yake, lakini aliamua kukutana na kuwarekodi huku akitoa ujumbe wa kikatili kwa serikali. Video hiyo hata hivyo haikutolewa kwa umma kwa sababu ilionekana kuwa kitu ambacho kingesababisha hofu kubwa nchini. Kulingana na Dennis Okari, wanaume wawili walikutana naye na walionekana kutisha sana, lakini wanyenyekevu na wenye adabu. Walimtaka aiambie serikali kwamba wangeshambulia nchi ikiwa watachokozwa. Kulingana na Dennis Okari, wanamgambo hao wahalifu walimwelezea kuwa walihusika na shambulizi la Westgate, wakimjulisha zaidi kuwa bado wangeshambulia Kenya. Kulingana na Okari, alihofia maisha yake, kwa hivyo hakuzungumza kuhusu wanamgambo hao hadi alipoondoka kwenye kundi la Nation Media. Nikirejelea taarifa zilizoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya Kenyans.co.ke, nikinukuu iliandika hivi: Veteran investigative journalist Dennis Okari on Thursday, December 15th, narrated the chilling details of his encounter with two Al-Shabaab terrorists who traced him to his workplace at Nation Center. Speaking on a newly launched podcast, The Social Newsroom, Okari revealed that in the aftermath of the Westgate attack, he received a phone call from a familiar yet unknown source. Hayo ni maneno yaliyoweza kunukuliwa na tovuti ya habari ya Kenyans.co.ke. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti alizoweza kuzifichua mtangazaji Dennis Okari?